Leo moja kwa moja tumetembea mpaka Ntyuka. Tumekuja kuangazia ufugaji wa kuku, kuku wa mayai pamoja na kuku wa nyama ambao kiuhalisia wanafahamika kwa jina la chotara. Langu jina ni Zinazile Wilson Msima. Tuanze safari hii tukiwa pamoja, tumalize tukiwa pamoja. Karibu. Mtazamaji, kama nilivyokujuza awali, tuko Ntyuka. Tumekuja kuangazia kuku wa mayai pamoja na kuku wa nyama. Nimemtembelea mfugaji mmoja, tutakwenda kujifunza mengi kutoka kwake. Tuende moja kwa moja tusikilize nini alichonacho na kipi tutajifunza kutoka kwake.
Majina yangu naitwa Mashenene Aaron, ni mfugaji, napatikana Ntyuka, Dodoma. Najihusisha na ufugaji wa kuku wa mayai kwa maana ya layers, lakini vile vile najihusisha na kuku wa nyama chotara ambao tunawakuza kwa ajili ya nyama. Kwa hiyo karibuni, tutajifunza mengi kupitia kipindi hiki siku ya leo, namna ya ufugaji bora kwa ajili ya kuku wa mayai na namna ya ufugaji wa kuku wa chotara. Karibu sana.
Asante.
Yes.
Unaweza ukatuelezea ni mbinu gani ambazo unazitumia kwa ajili ya kukuza kuku wako au kuwafuga ili kuepuka kutumia gharama kubwa, pasipo kutumia gharama kubwa?
Ufugaji wa kuku kwanza kabisa, ili tuwe wa kweli, una kagharama kidogo. Asikudanganye mtu akakwambia fuga tu kuku from nowhere, kuna kagharama kake. Na kuku anapokuja, sisi tunawanunua kule kiwandani akiwa ni wa siku moja. Kwa hiyo anapofika tunamfikishia sehemu moja, tutakuwa tumeandaa brooders, sehemu ambazo tunawafikishia kwa ajili ya kuwakuza. Pale anaweza kukaa mpaka muda wa wiki 6, 7, 8, inategemea na ukubwa wa umbo lake. Baada ya hapo tunamhamishia sasa kwenye hizi cages. Hizi ni keji maalum kwa ajili ya kuku wa mayai. Anataga, yai lake linatiririka linakuja hapa, kwa hiyo inakuwa imekusaidia wewe kukusanya mayai kwanza kirahisi. Unatoa mayai masafi kama unavyoyaona, lakini mayai yanakuwa hayavunjiki na kuku inamtolea ule usumbufu wa kuweza kuyadonoa. Lakini hata wewe wakati wa ukusanyaji ukifuga ile ground inakulazimisha uiname, unaweza ukavunjika mgongo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiurahisi zaidi hii inasaidia. Kwa hiyo ikifikisha wiki 7, 8 tunawahamisha, tunawaweka huku, tunawaandaa kwa ajili ya kuanza kutaga. Kwa hiyo hii ndio mbinu ambayo tunaitumia. Ni mfumo mzuri ambao pia una kinga dhidi ya magonjwa. Lakini vile vile upotevu wa chakula na upotevu wa maji vile vile. Kwa hiyo hii ni mbinu ambayo tumeiadapt, tunaitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na efficiency kwenye ulishaji wa chakula, lakini kwenye utagaji vile vile.
Kwa nini uchague ufugaji wa kuku usichague labda wa ng'ombe, mbuzi, ukachagua zaidi kuku?
Niliona muda wa return. Kufuga ng'ombe inakuhitaji uchukue muda mrefu kidogo mpaka uanze kukamua maziwa, alafu uanze kuuza maziwa na kupata faida. Lakini kuku kwa mfano kama huyu namchukua kiwandani akiwa na siku moja, akifikisha wiki 16 anaanza kutaga. Anataga kwa muda wa miaka 2, ambao kiuhalisia hapo ng'ombe ndo anaelekea sasa kuanza kukuchanganyia. Lakini huyu ndani ya miaka 2 wewe unakuwa umeshapata hela yako, umeshairudisha, na hawa pia unawauza, bado hela yako inakuwa haijapotea. Kwa hiyo niliamua kuja kwenye hii kwa sababu ya muda pia wa kurudisha ile faida au mtaji wako uliowekeza. Yes.
Je, hawa kuku wana muda gani na hawa unaweza kututofautishia na hawa wana muda gani na wale kule wana muda gani?
Hawa wote mpaka sasa hivi wana mwaka mmoja na miezi 5.
Lakini bado wanaendelea kutaga.
Yes. Bado wanaendelea kutaga. Yeah. Wote wana umri mmoja. Waliozeeka wenyewe tayari wameshatoka, tumewauza. Kwa hiyo tuna batch ambayo ni replacement ya hizi.
Na tukienda kwenye swala zima la chakula cha kuku, unatumia kwanza chakula cha aina gani kwa ajili ya hawa kuku ili kupata mayai na waweze kukua vizuri au na uzito mzuri?
Yeah. Natumia, kuna kampuni moja inajiita NASAD ya Animal Care Company Limited, wana chakula chao kizuri sana kwa ajili ya hawa kuku, na kigawanyika kwenye sehemu tatu. Kuna starter, maanake unapoanza kuwachukua wakiwa vifaranga Unaanza kuwalisha starter, utawalisha kwa muda wa wiki 8. Baada ya hapo una shift, unaenda kwenye grower. Ile grower na yenyewe utawalisha kwa muda wa wiki 8. Ndani ya hizo wiki 8 utaanza kuona mabadiliko, maanake wataanza kuwa wameanza kutaga. Lakini pia ukitoka hapo sasa tunaenda kwenye ile layer mash ambayo ndio ya maisha yao yote. Hiyo utawalisha mpaka wanapozeeka. Kwa hiyo huwa nachukua chakula cha kwenye kampuni moja kwa moja, bado sijaanza kutengeneza, japo tuna hiyo plan ya kuanza kutengeneza cha kwetu wenyewe, lakini so far tunatumia hiyo Animal Care Company Limited.
Nadhani umenielewa, nilikuwa nataka nikuulize kwamba hakuna chakula mbadala kama wadudu ama majani ama wewe mwenyewe binafsi labda kuchakata mahindi na nini kuwapatia.
Of course huwa tunawapa mboga za majani. Sasa kuna changamoto, mboga za majani zinakuwa hazitoshi kuna kipindi. Tunaendaga kwa wale wanaolima, unanunua kitalu, unakuja unawakatia katia kwa ajili ya vitamins na nini. Lakini kama una eneo kubwa ni vizuri unaweza ukawalimia, ukawawekea kama supplements ili waweze kupata virutubisho zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kama una formula, kuna hao wanakula kwa formula maalum. Kwa hiyo kama una ile formula ya kuwalisha pia unaweza ukatengeneza cha kwako mwenyewe, maanake ukanunua mahindi yanayohitajika, ukanunua kuna mashudu, ukanunua kuna damu, kuna mifupa, kuna premixes and whatever. Kwa hiyo unazinunua zote alafu unachanganya. Sasa changamoto ya uchanganyaji, kama hauna ule utaalamu, unaweza ukazidisha baadhi ya vitu ambayo inawaathiri. Lakini ukienda kwenye ukiwa na formula ambayo iko well balanced, maana yake anapata kile kitu ambacho kinahitajika na anataga kwa wakati, anataga vile ambavyo inatakiwa.
Kwa upande wa hawa ambao ni kuku wa kutaga tu, ulishaji wake ukoje? Yaani unawalisha mara ngapi au ratiba zao zikoje? Ili kwa mtazamaji ambaye anakutizama anatamani kuanza biashara kama hii au awe mfugaji, ana passion ya ufugaji, ajifunze kwa hilo.
Yes. Ya kwa kuku hawa wa mayai, kwanza kabisa ulaji wao unatofautiana tangu akiwa mdogo mpaka anavyokuwa mkubwa. Tukuconcentrate tu na akianza kutaga. Anapoanza kutaga anatakiwa awe anakula gramu isiyo gramu 100 mpaka 120, zisipungue hapo kwa kuku mmoja kwa siku.
Kwa siku.
Maana yake kama una kuku 100 unategemea atatumia kilo 10 mpaka 12 kwa siku. Unaona? Kwa hiyo sasa wewe utazigawanya kwamba unataka uwape kwa mara ngapi. Mara nyingi kama mimi nimewatengea nawapa mara mbili. Kwa hiyo nawapa ile asubuhi na jioni ile saa 9 unawawekea basi mpaka kesho tena saa 2 hivyo. Kwa hiyo inategemea na ratiba ambavyo umeiweka na kiwango cha chakula ambacho unawapa.
Sawa.
Kuna wengine wanawapa mara tatu, mwingine anaamua anawawekea mara moja, akimaliza amemaliza. Kwa hiyo inategemea, lakini mimi nimewapa hiyo mara mbili.
Ipi bora?
Mimi nimechagua mara mbili, ni bora zaidi.
Mara mbili. Basi sawa.
Yes.
Tukisema huku kidogo ni nje ya mji, na labda kuna mtazamaji mwingine ambaye naye pia yuko kijijini, hayuko mjini, aidha hata yuko mjini, lakini anatamani kujua vifaa gani ambavyo ni unaweza ukatumia vinapatikana kwa urahisi, ambavyo hata wewe mwenyewe pia labda ulitumia kutengeneza banda na likawa katika hali na muonekano mzuri.
Yes. Vifaa vya kujengea banda ni vifaa vya kawaida tu. Hapo unavyoona tumejenga kwa mfumo wa matofali, tumepaua kwa bati. Baadaye sasa ndo tukaja tukaweka hizi cages ndani tayari kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo ni vile vifaa vya kawaida vya ujenzi ambavyo vinapatikanika. Though ukienda kama una eneo kubwa zaidi unaweza ukatengeneza banda zuri zaidi ambalo linaingiza mwanga mkubwa zaidi hata zaidi ya hapa. Ukatumia kuna hizo kitchen wires ukazizungusha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inategemea na maeneo uliyopo, lakini kwa hapa mjini sana sana tunatumia tu vile vifaa vya kawaida vya ujenzi, tuna tofali, changa, kokoto, bati, mbao. Unatengeneza banda lako zuri kabisa tayari kwa ajili ya kazi.
Tungeomba utuelezee kifupi ama kwa undani zaidi kuhusiana na magonjwa ambayo yanakabili kuku hawa na jinsi gani ambavyo unaweza au utumie nini ili uepuke magonjwa mengine.
Njia ya kwanza kabisa ya kuweza kuepukana na magonjwa ni
Wanapitia kwanza magonjwa gani?
magonjwa makubwa ambayo wanayapitia wakiwa wadogo. Kuna kitu kinaitwa mafua na magonjwa ya tumbo, kwa sababu wamekuja kwenye dunia. Kwa hiyo duniani kuna vitu vingi, ni kama binadamu tu, umeenda hali Ya hewa imebadilika, umevuta vumbi, umefanya nini, kwa hiyo kuna mafua. Kwa hiyo zipo dawa za mafua ambazo unaweza ukazitumia, zipo Flubans na vingine nyingi, lakini zipo dawa za matumbo ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kutreat matumbo yao.
Mm.
Wanapata typhoid yao kama binadamu. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea ukiwapatia hizo dawa wanatibika. Na typhoid kwa mfano huwa inasababishwa na kinyesi. Kwa mfano wakiwa kama wale tutaenda kuwaona kule chini, wanavyokuwa wako chini, akipatikana mmoja akala kinyesi cha nanile aliyepata ugonjwa, tayari naye anapata hiyo hali.
Mm. Mm.
Lakini vumbi pia labda la maranda, inawezekana kama umechukua maranda yale tunatumiaga maranda ya mpunga, umechukua maranda ya mpunga akaja akavuta ile vumbi huwa inaleta pia mafua.
Mm. Mm.
Lakini na hali ya hewa pia, hali ya extreme, kunakuwa na baridi kali na vitu kama hivyo huwa sometimes zinachangia. Lakini kuna magonjwa sasa yale ya kuku menyewe ambayo huwa yanatibika, yanakingwa.
Mm.
Yani sio ya kutibu, ni ya kukinga.
Mm.
Maana likikupata imeisha.
Mm.
Kuna kideri, lakini kuna ugonjwa unaitwa gumboro, alafu kuna ndui na nyingine inaitwa Marex.
Mhm. Mm.
Marex huwa wanachanja kule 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 kiwandani moja kwa moja. Kwa hiyo kifaranga kinapotoka wanakichanjia, kinakuja tayari kimechanjwa. Kwa hiyo ikifika hapa siku ya 7 unawachanja Newcastle kwa ajili ya kuwakinga na hiyo kideri. Alafu siku ya 14 unawachanja gumboro. Siku ya 21 unarudia tena ile Newcastle. Tunashumu kwamba kuna wengine wanahuwa wana escape na vitu kama hivyo, lakini ili wawe imara zaidi unawarudia. Na siku ya 28 unarudia gumboro. Wiki ya 5 na ya 6 unaweza ukachoma ndui sindano. Kuna dawa ya kuchoma kabisa, tunachoma.
Wanachomwa sindano?
Yes. Unachoma sindano kwenye mabawa huku.
Mm.
Kwa hiyo unamkamata, kuna sehemu unamchoma kwa ajili ya kuwakinga na ndui. Baada ya hapo unakuwa umemaliza. Kwa hiyo unakuwa na kazi tu labda ya kurudia kila baada ya mwezi mmoja, unawapa vitamins, unawapa na dawa za typhoid kwa ajili ya kuwafanya miili yao ipate nguvu zaidi. Lakini kila baada ya miezi miwili au mitatu unaweza kuwa unarudia ile Newcastle, maana Newcastle ina tabia ya kujirudia. Lakini ile ya ndui yenyewe ni ukishachanja mara moja ni mara moja tu kwa mwaka, inakuwa imeisha. Kwa hiyo ukishafuata tu huo utaratibu na huo mlolongo, utaona wanakuwa vizuri kabisa, hawasumbui. Yes.
Unadhani faida gani zinapatikana, yaani unapata faida gani ukishatumia tuseme chanjo zote, umewalisha vizuri, labda tuongelee kwa uvunaji wa mayai, unapata mayai kiasi gani kwa siku?
Inategemea na idadi ya kuku. Kwa mfano tunatarajia ukiwa na kuku 500 angalau ili uanze kupata faida ufikie ile asilimia, let's say asilimia 70 na kuendelea ya utagaji wao. Kwa hiyo ukiwa na kuku 500 sio kwamba wote watataga mayai 500 pap kwa siku moja. Kwa hiyo unaweza ukawa wanaenda kwa asilimia. Kwa hiyo ukifikisha angalau kuanzia asilimia 70, 75 pale unaweza kuanza kupata kafaida kidogo, lakini ukiweza kufika asilimia 90, 95 and above, hapo sasa tunasema wewe you are super, yani umefika level zile nzuri zaidi.
Kwa kuku wote jumla unao wangapi?
Kwa sasa hawa wanaotaga wako 400, kule wako 500 na wengine wako huku 100. Kwa hiyo jumla hapa wako 900.
Ah.
Yes.
Tukija kwa habari ya masoko, yaani kuku wameshafika ule muda wa kuwatoa, soko likoje?
Yes. Soko kwa maana ya kuku, kwa maana ya mayai.
Vyote kwa mayai na pia kwa upande wa kuku
Kwa kuku, yes. Kwa maana ya mayai hatuhangaiki sana soko kwa sababu demand ya mayai kwa Dodoma bado iko kubwa sana. Na suppliers kwa Dodoma hawapo wa kujitosheleza. Na mji unakuwa. Huwezi amini mayai mengi yanayotumika Dodoma yanatoka nje ya Dodoma mpaka sasa hivi kuliko ndani ya Dodoma.
kuliko ndani ya Dodoma. Kwa nini?
Watu wanatoa Iringa, wanatoa Arusha, wanaleta.
Kwamba Dodoma wafugaji wapo wachache.
Hakuna wafugaji wengi, yes. Wapo wachache ambao tunawafahamu. Kuna mmoja yuko Mpunguzi ana kuku 28,000, alafu kuna mwingine yuko Nzuguni ana kuku 15,000. Hao ndio wale the giants ambao tunawafahamu. Wengine sasa ndo tunabaki sisi, we are upcomings. Tunatarajia tufike huko.
Kwa hiyo kwa namna nyingine kwamba mayai Dodoma yako juu
Lakini kwa maana ya bei, of course kuna kipindi tray mpaka tunanuaga 11,000, 12,000.
kwa sababu hayapatikani. Tray moja.
Yani kuna, unajua pia utagaji unaenda na msimu. Msimu wa baridi kuku huwa hawatagi sana, ila wanakula sana.
Mm.
Kwa hiyo obvious mayai yanapanda. Alafu ukizingatia sasa na Dodoma tuko wachache. Lakini ukienda kwenye maeneo ambayo kuna kuku wengi, bei inakuwa tu ni kawaida. Kwa sasa hivi unachezea bei, inachezea kwenye 8,000, 8,500, tunachezea hapo. Lakini baada ya muda utashangaa imefika 10,000, baada ya muda 11,000, kuna kipindi mpaka 12,000 tray moja. Yeah.
Moja, huo msimu wa baridi.
Msimu wa baridi sasa.
Unaweza ukatuelezea kwamba wakishafikia ile hatua kuwatoa bandani, soko likoje, kwamba una watu ambao umeshakwisha kuwaandaa kwa ajili ya kuwanunua ama unawapeleka sokoni ama unafanya?
Ya, kwa sasa hivi huwa kuna watu maalum ambao unawapigia. Wapo masuppliers wakubwa wale wa kuku na wengine wale ambao wanachoma kuku mjini. Unawapigia tu, bwana nina kuku kadhaa, wanakuja, wanabeba wote. Kwa mfano kama last week kuna mtu kaja kubeba kuku karibia 600 peke yake. Nikamwambia bana, mimi na sherehe yangu sehemu ya kuchinja kuku, kabeba kaondoka. Wengine huwa mawinga wapo mpaka kwenye kuku. Ukishafanya hivyo una kuku wangapi? Wapo kadhaa, nakuja. Kwa hiyo unaweza ukashangaa anakuja anakuambia labda kwa mfano kuku kama huyu akishazeeka, mara nyingi utamuuza kwa 12,000, 13,000, 11 mpaka 13. Kwa hiyo anaweza akaja akamwambia blaza, mimi bana niuzie kwa hii na hii na hii. Kwa hiyo unaona kabisa na yeye ana namna. Sasa kulikoni wewe ubebe uende ukakae pale sokoni kuepukana na mengi, na anachukua mzigo mkubwa unampa. Kwa so far kwenye soko la hawa wakishazeeka huwa hawasumbui. Unapiga tu simu, vijana wa watu wanakuja wananunua. Inakuwa ni rahisi.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umesikiliza mengi na umejifunza, lakini bado hatujafika tamati ya kipindi hiki. Twende moja kwa moja mpaka kwenye banda la vifaranga ambapo pia tutakwenda kujifunza mengi kuhusiana na vifaranga.
Sehemu ya brooder huwa vifaranga vinapokuja tunavipokelea kwenye hivi vyumba viwili, na chumba A na B. Kwa hiyo inategemea na wingi wa vifaranga ambavyo unavyo. Mara nyingi huwa nachukua 1000 moja au 500, inategemea. Kwa hiyo kama ni 1000 unaweka 500 500. Baada ya muda fulani ndo tunapeleka kule kwenye zile keji sasa.
Wenye wamekuwa kubwa.
Ehe. Kwa hiyo humu ndani kuna vifaranga kwa sasa hivi ambavyo vitatumika kama replacement ya wale ambako tumewaona wanaotaga. Yes, ndugu mtazamaji, sasa hivi tuna vifaranga hivi kama unavyoviona tunavyo 600 kwenye banda hili, banda B wako kama 400, lakini kuna banda A pale wako 200. Kwa hiyo tunategemea baada ya wiki hii kuisha tutawahamishia kule kwenye keji zetu. Tunawaandaa sasa tayari kwa ajili ya kutaga. Vifaranga hivi tunavipokea vikiwa na siku moja kutoka kiwandani. Kwa hiyo unafanya booking kiwandani, wanakutotoleshea, vikisha kuwa tayari wanakusafirishia. Of course kutoka Dar es Salaam kuja hapa ni masaa tu. Kwa hiyo huwa kama vimetoka mapema labda asubuhi, siku hiyo hiyo vinapakiwa, jioni unapokea. Kama vimetoka usiku, asubuhi unapokea. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapa Dodoma hakuna sehemu wanaouza vifaranga.
vifaranga ambavyo ni ile generation ya kwanza kwa Dodoma bado hamna. Utauziwa tu labda na mtu ambaye ana kama hawa, alafu ana yale mayai yake anayatengeneza kuwa kuku wa mayai.
Wanatumia njia gani kuwasafirisha kutoka kule mpaka wafike hapa wakiwa salama?
Usafiri wa kawaida tu wa magari. Kuna wanawapaki kwenye mabox. Box moja huwa wanaweka vifaranga 100. Kwa hiyo vinakuwa vimepakiwa kwenye maboksi. Fika hapa unavihesabu, unavikagua, unaangalia hali yake, then unaviweka kwenye banda tayari.
Kwa vifaranga vilivyo vidogo, unajuaje hiki kinaumwa au hiki kiko sawa?
Ukiangalia tu utajua kwamba kinaumwa. Kuna vingine vinakuwa vimezubaa, Kingine unakiona kabisa hali ya ulaji pia, unywaji wa maji unaviona. Obvious vinavyokuwa vinatoka tu kwenye box, baada ya dakika 10 15 utaona vinavyochangamka. Sasa ukiona kuna kimoja kimezubaa, inabidi uwe nacho makini, unakifuatilia uweze kujua shida haswa ni nini.
Ula na chakula chao kikoje kwa hao vifaranga vidogo?
Ni starter kutoka kule kule Nasad. Kuna aina ya chakula cha starter ambacho tunakinunua. Kwa hiyo wanapofika unawapa zile vitamins za mwanzo. Baada ya muda wa masaa 2 unawapa chakula.
Kwa hiyo hawa wenyewe vifaranga hawana chanjo.
Hawana, siku ya kwanza kabisa hawana, lakini baada ya ile wiki ya siku ya 7 nilikwambia utawachanja ile Newcastle. Baada ya hapo wiki ya siku ya 14, kwa maana ya wiki ya pili, unachanja, unawapa Gumboro. Wiki ya 3 unawapa tena Newcastle, wiki ya 4 unawapa Gumboro. Na hizi chanjo zote ni za maji. Ni vidonge ambavyo unaviweka kwenye maji vina dissolve, wanakunywa kama maji, except ile ya ndui ambayo ni ya wiki ya 16, tumewachanja kama wiki 2 zilizoisha. Unamchoma hapa.
Katikati ya bao.
Kwa hiyo unachukua kale kasindano unamchoma chop mara moja tu. Baada ya hapo unamwachia.
Kwa upande mwingine mnakuwa madaktari.
Of course lazima uwe daktari wa kuku.
Tukiangazia kwa tuseme kwa watazamaji ambao wako vijijini, hata sisi ndiko tulikotoka, lakini mara nyingi tumezoea dhana kule, labda ukiona kuku ameinama ana mafua, unachukua labda tuseme aloe vera, pilipili kidogo unawapatia.
Yes. Pilipili.
Habari gani kwa upande wako wewe?
Ni habari njema kwa sababu unajua ufugaji pia unatofautiana mazingira kwa mazingira. Kwa hiyo kila mtu ana struggle kuensure kwamba mfugo wake anakaa kwenye hali nzuri. Kwa hiyo inawezekanika hizo pia ni njia ambazo ni za asili zinazotumika kwa ajili ya kutreat hao wa mifugo, lakini sasa inategemea na scale ya ufugaji ulionao. Kwa shumu labda una kuku 2000, utanunua pilipili kiasi gani ili uweze kuanza kumnywesha mmoja mmoja mpaka anywe, au utawekea kwenye maji namna hiyo. Lakini pia hatujui exactly ni kipimo gani cha pilipili kinahitajika ili huyu kuku anywe aweze kupona.
Je, kwa hii pilipili tuseme na aloe vera, kwa mtu akachukua hawa kuku hata 10 aanze nao, hao kuku wanaweza kustahimili kinga kama hizo?
Wanatumia pilipili, wanatumia mlonge mlonge, wanatumia nini kingine umesema?
Aloe vera.
Aloe vera, michaichai, wanatumia vitu vingi, ndulele. Hata mimi mwanzo nilitumia pia wakati ndo tunaanza anza. Of course hatukuanza na scale kubwa sana wakati tunajifunza. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia hivyo. Unawapa, unaona wamechangamka. Sasa hatuna uhakika kwamba ni wanakuwa wamepona au kwamba wamechangamka tu, lakini tulikuwa tunatumia.
Au bado?
Kwa hiyo ni njia za asili pia hizo hatuzipuuzi. Ukielekezwa, ukiwa na kuku wachache unatumia, ni rahisi zaidi. Okay. Yes, hapa kuna hiki kibwawa tunakiita maalum kwa ajili ya kuweka disinfectants ambazo huwa inatumika kwa ajili ya kutreat binadamu anapotaka kuingia bandani. Kwa hiyo kabla ya kuingia ni sharti ukanyage hapa.
Kwenye hayo maji.
Unakanyaga. Kabla ya kuingia bandani ni sharti unakanyaga haya maji. Haya maji yana dawa maalum kwa ajili ya kuua bacteria ambazo tunaashumu wewe umetoka nazo huko sehemu mbalimbali ulikopita, ili usije ukaja kuambukiza kuku.
Kuambukiza kuku.
Yes. Kwa hiyo hapa tunaashumu kwamba umeingia sasa kwenye brooder. Hii ndio brooder yetu ya Yes, mara baada ya vifaranga kufika, tukumbuke kwamba wale ni vifaranga wa siku moja.
Kuanzia na kazi.
Kawaida kuku anapototolewa anakuwa na mama ambaye anamkumbatia kwa ajili ya kumpa joto na nini, lakini sasa hawa hawana mama. Kwa hiyo sisi tunawatengeneza na anahitaji joto ili aweze kukua. Kwa hiyo tuna taa maalum ambazo huwa tunazifunga hapa, nitawaonesha, tena nikaichukue moja nitaonesha, ambayo inatengeneza joto la kutosha. Kwa hiyo kwenye hiki chumba tunafunga taa tatu na kile pale tulichotoka pia tunafunga taa tatu.
Tatu.
Kwa hiyo mnatengeneza joto lile la kutosha kuweza kumsustain huyu kuku aweze kukua bila stress ya kumkosa mama. Anakuwa na joto tu la kutosha, ana enjoy, na ni kwa muda wa wiki 2 mpaka 3. Baada ya hapo hata ukimtolea tayari anakuwa ameshaota manyoya, anaweza kutengeneza ile joto lake mwenyewe. Kwa hiyo
Sasa joto linalotakiwa kwenye vifaranga ni joto tuseme liko. Yaani unajuaje hili joto linatoshea hapa hapa watu waathirika?
kuna kipimo maalum ambacho wanakiita nini kile kipima joto? Taalam, thermometer.
Thermometer.
Yes, kipo kipimo maalum ambacho tunakitumia, unakibandika ukutani kinakuwa kinasoma.
Kwa hiyo ukiona kama kimezidi, mara nyingi haitakiwi izidi 31, 32 hapo.
Mm. Mm.
Haitakiwi kuzidi hapo. Ikizidi hapo inakuwa imezidi sana.
Mm.
Kwa hiyo ukiona imezidi unazima taa.
Mm. Mm.
Ile lilomo linatembea, ikishuka sana unawasha.
Mm.
Ukishuka kwanza wenyewe mazingira tu utayaona.
Mhm.
Mazingira utayaona, kuku wanakuwa wame ile kujikunyata.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa hawa wanahitaji joto. Unawasha tena taa hivyo. Kwa hiyo wanakuwa wanaenda kwa design. Kwa hiyo tuna hiyo kwa ajili ya kuensure kwamba kunakuwa na joto la kutosha na wanakuwa vizuri.
Mhm.
Na pia joto likizidi utajua je, utaingia utakuta wana stress. Kuku wana stress pia kama binadamu. Utashangaa wanapigana, unawekea chakula wenyewe wanakupiga, yani hivyo. Wanadonoana, yani unaona kabisa hawako normal. Kwa hiyo unatafuta namna ya kuregulate ile hali ya hewa ndani ili mambo yaende vizuri.
Toka umeanza ufugaji mpaka sasa hivi tuseme, ni changamoto gani ambazo zimekuwa unakumbana nazo? Yaani changamoto ambazo ulikuwa unakumbana nazo mara kwa mara na pengine zinasababisha labda kipato cha kuhusu ufugaji kinarudi nyuma, ama labda unapoteza mifugo kadhaa.
Kina drop, yes.
Changamoto zipi ambazo na umewezaje kuziepuka?
Changamoto kubwa ni ukuaji wa mji. Unajua wakati tunaanza huku hapakuwa na ile population kubwa.
Mm.
Ufugaji wa kuku kama hawa pia wanahitaji ka utulivu. Kwa hiyo the more watu wanavozidi kuwa wengi, maana yake kuna vitu vinakuwa vinapungua kwa hawa kuku. Specifically hewa inakuwa sio sufficient sana. Hiyo pia ni changamoto mojawapo kubwa. Changamoto nyingine ni issue ya hali ya hewa. Joto likizidi sana, kuku hawezi kutaga vizuri. Likipungua sana, vile vile hawezi kutaga vizuri. Kwa hiyo obvious, utagaji unapokuwa tempered kwa namna hiyo, hawezi kutoa yale mayai kama ulivyotarajia. Kwa hiyo kama una kuku 500, unatakiwa upate labda tray 16 kwa siku. Washangaa unaishia labda kwenye tray 12, 13, 14 na vitu kama hivyo. Saa zingine anashuka mpaka chini ya 10. Lakini changamoto nyingine ni upatikanikaji wa chakula. Sasa kwa nature ya hapa kwetu, namna tunavyopata chakula tunanunua kwenye kampuni ile la nursery. Sasa kuna kipindi unajua wafugaji nao wako wengi.
Mm.
Supplier kule anaishiwa mzigo.
Mhm.
By that time wewe unahitaji chakula.
Hauna chakula.
Ehe. Ukiwabadilishia tu kapa chakula kingine tayari shavuruga formula, sababu nursery formula tofauti labda na kampuni A. Kwa hiyo zile formula tu tayari zinawavuruga, inakuwa ni changamoto kidogo.
Mhm.
Anasema kwamba mchele ni mmoja lakini mapishi tofauti, yes.
Mapishi ni mengi.
Kwa hiyo inakuwa na hiyo changamoto. Kwa hiyo ile inachangia sana. Kwa hiyo inatakiwa uwe na umejipanga kwa namna ya kuweza kuzihandle hizo. Changamoto nyingine ni ya magonjwa. Unaweza ukajitahidi kutibu, kutibu, lakini wapo tu ambao wanaweza wakapatikanika na magonjwa na wenyewe huwa sana sana watapelekea kwenda kwenye kufa. Ukisha kufa inakuwa ni mtihani tayari, maanake umepunguza idadi, inakuwa ni hasara hiyo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo.
Sawa.
Yeah, sometimes wadudu. Kuna kipindi kuna banda letu liko kule utaenda kuliona, aliingia mwewe ndani akaenda akaanza kupigana pigana nao kuku. Kwa hiyo kuna vinyoka vinatokea.
Mm. Aha.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Hizo ni changamoto ambazo unapambana nazo kila sehemu unaweza kukutana nazo.
Yes.
Katika hii siku ya leo, ni ushauri gani unawapa vijana ambao labda wamebweteka, wanasema kwamba hamna ajira, hamna kazi?
Mm. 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 Mm.
Unawapa ushauri gani ili waweze kujikwamua kiuchumi na waweze kukua katika kipato chao, wakue kiakili pia, watoke katika fikra walizokuwa nazo waje katika fikra ambazo zinajenga kuleta jamii?
Mm. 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 Okay. Vijana tunatakiwa cha kwanza kabisa tuwe committed. Wanasema kwamba wasomi tumekuwa wengi na ajira serikalini ni chache.
Zimekuwa chache.
Kwa hiyo lazima tuone njia mbadala ya sisi wenyewe kujiajiri.
Kwamua.
Yes. Na tusifuge tu ili mradi tunafuga, tufuge kibiashara. Unapofuga kibiashara maana yake haufugi unamweka kuku hapo atage sijui baada ya miaka 10 ndio fanya nini. No. Kufuga kibiashara ndo kama hii, maana yake unawekeza, unaweka akili yako, nguvu pamoja na muda ili kusudi uweze kupata kitu kizuri. Kwa hiyo vijana, nadhani ni vizuri zaidi tuchague kitu ambacho tunaweza tukadili nacho kuliko kutegemea kile ambacho tumekisomea. Tutaishia kulaumu sana. Unaweza kaamua tu bwana, mimi pamoja na kwamba nimesomea uandishi wa habari, nimesomea kitu fulani, lakini ninachagua sasa kuwa mfugaji wa kuku, na kuku ninafugaje? Nafuga kibiashara. Na sio lazima uanze na kuku wengi, unaweza kuanza hata na 100. Ya sababu ukiwa na mtaji wako labda wa milioni 3, unaweza ukaanza na kuku wako 100 mpaka wakaanza kutaga wakarudisha hela yako vizuri kabisa. Kwa hiyo
Basi mimi nikushukuru sana kwa siku hii ya leo.
asante sana, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Siku nyingine tutawaita shambani kule ili kusudi mkifika mtakuta sasa namna ambavyo tumeexpand, sababu tuna plani ambayo ya kutengeneza mabanda makubwa zaidi ambayo tunaweza ku accommodate not less than kuku 20,000 na kuendelea, lakini tutakuwa na sehemu za nguruwe, tutakuwa na sehemu za, kwa hiyo mtakuta vitu vingi.
Sawa. Tunashukuru sana.
Karibuni sana. Yes.
Mtazamaji wa Kilimo Mkwanja, langu jina ni Zinazire Wilson Mswima. Kama nilivyokujuza awali, leo tumetembelea katika mabanda ya kuku ambayo yapo Ntyuka jijini Dodoma, na tumeangazia mengi, tumejifunza mengi. Usisahau kauli mbiu yetu ya kipindi chetu inasema kwamba kilimo bora, ufugaji sahihi.